Umefuata nini?
Ubishi wako umekuponza. Kumbuka agano uliloliweka, uliliweka mwenyewe, hakuna aliyekulazimisha.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Umekumbuka maagizo uliopewa, na mbona hukutaka kutekeleza? Sasa ubishi wako ndio umekuponza. Tuwasikilize wakubwa wetu.
Kwa kuwa wamekiuka masharti, wanatakiwa wote wauawe, wauawe.
Nadhani umewasikia kama jinsi nilivyokuagiza. Nenda kafanye.
Maisha ni mzunguko, lakini siku zote nimekuwa nikikutana na watu ambao sio sahihi katika maisha yangu. Emmanuel, na mipango yote tuliyopanga, leo hii umeamua kunigeuka. Sipo tayari kuendelea kuwa maskini kwa sababu yako. Lazima nikumalize.
Bwana Ima.
Naam.
Unajua siku hizi mimi nashindwa kukuelewa. Matatizo imekuwa ni kila siku ni wewe tu. Leo mara mke wangu, leo sijui mama mkwe, leo sijui mtoto. Una nini wewe? Au unataka kuacha kazi kijanja? Unajua wewe ni mtu ambaye ninakutegemea sana katika kazi. Yaani tofauti na huyo mlezi mwingine, wewe ni mtu muhimu sana hapa. Kama unahisi kwamba mshahara ni mdogo, ni bora ungesema tukakuongezea mshahara kuliko kuanza kuleta janja janja za mara leo na hiki, leo na hiki.
Ya, unajua unaweza ukanifikiria bosi wangu kwa namna yote vile, lakini kiukweli sio kwamba mimi nataka matatizo yaniandame. Imetokea tu na mimi natamani kwamba siku moja basi kuwepo na ukoma juu ya haya matatizo ambayo yanaiandama familia yangu. Hata hapa nimekuja nina haraka pia kwa sababu pia nina tatizo ambalo pia limetokea.
Nilijua tu. Maana wewe kabisa kuja muda huu hapa nyumbani, nilijua utakuwa umekuja kuomba ruhusa. Maana kesho utakiwa uingie kazini.
Anyway,
Unajua mke wangu ana siku mbili hajaonekana nyumbani pamoja na mtoto. Na hili ndio ambalo limenifanya niweze kuja hapa ili niweze kupata pia ruhusa.
kaenda wapi?
Kiukweli haijulikani.
Au umempiga? Maana naye wewe naye sio mtu mzuri, nasikia ni mkorofi sana.
Hapana, hapana. Imetokea tu kapotea katika mazingira ambayo ni kidogo ni ya kutatanisha. Na alianza mtoto tena akapotea mke wangu.
Unajua Bwana Ima, hebu ngoja kidogo, kuna mtu anapiga simu. Sorry, ni simu ya kazi, ni issue ambayo ni private, nakuja. Hello? Samahani bwana Ima, unajua. Vipi? Unasinzia? Hmm? Ima. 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 Oh, Mungu wangu. Ima, hebu amka. Ima, acha masiala basi. Ima. Ima. Ah, bwana umekuja rafiki yangu.
Ninde.
Hebu funga mlango, funga mlango. Ima, oh Ima. Nashangaa bwana huyu, tulikuwa tumekaa hapa tunakunywa kinywaji. Yaani ghafla tu nimerudi nimepigiwa simu. Namkuta yuko katika hali kama hii. Kwa kweli sielewi imekuwaje.
Wewe Maki, wewe acha uswahili wako au umempiga?
Ah, naomba uniambie ndugu yangu, sijamgusa ndugu yangu. Bora tusaidiane ile swala. Yaani nakwambia ukweli kabisa, ni walai mimi sio Muislamu.
Wewe ongea ukweli rafiki yangu.
Sijamgusa.
Usikafa huyu rafiki.
Ah, Ima.
Au
Wa Ima. Ima, hebu amka. Ima. Ima. Oh my God. Ima. Ima, amka basi Ima. Sikiliza bwana rafiki yangu, wewe ni mtu ambaye unaweza kunisaidia katika hili swala.
hili swala ni gumu rafiki yangu. Wewe Maki, wewe unafanyaje mimi? Yaani uniambie ukweli ili nijue tunafanya nini.
Sijamgusa.
Wewe ungeongea.
Sijamgusa, nakwambia kabisa, wallahi mimi sio Muislamu. Hii sijamgusa. Sawa? Naomba unielewe hilo.
Alikuwa anaumwa.
Sijui, yani amekuja tu hapa na bana, bosi, naomba unisaidie, si mke wangu kapotea. Nimepigiwa simu, nimempatia soda, sielewi, na soda hii iko sawa kabisa, iko sawa hii soda. Mimi nilikuwa nakunywa hii soda. Eh? Iko sawa.
Sasa wasikia. Nisikilize. Mimi sijaja kwa ajili ya matatizo.
Sasa unaenda, sikiliza, unaenda wapi ndugu yangu? Tusaidiane.
Kwani nimetoka wapi?
Sikiliza, tusaidiane ndugu yangu bwana, hii hali.
Kwa lipi?
Nimpigie simu, niwapigie simu ndugu zao waje hapa.
Kwa lipi? Wapigie, wapigie.
Ndio, usiende.
Wewe piga watakupokea. Maki, kwenye hili tatizo.
Sasa unaenda wapi ndugu yangu?
Naenda nilikotoka, hili tatizo halinihusu.
Subiri basi.
Wewe huwezi kumpiga mtu halafu nataka unishirikishe mimi. Wewe Maki umezidi ukorofi.
Sijampiga ndugu yangu.
Sasa utajua mwenyewe.
Mungu wangu.
Maki, kwenye matatizo kama hayo mimi sipo kabisa rafiki yangu.
Wewe. Ima, hebu acha masiala bwana ndugu yangu. Ima, acha masiala ndugu yangu. Hebu amka. Ima. Oho, Ima, you are not serious. Hebu amka basi. Siwezi kubaki hapa.